Anymore. For me it's not an issue anymore as long as mileage inaweza ku, hata mimi mwenyewe nikibuy gari Japan inakujanga imenyongwa from the company selling it to me. Like they do it so well. Hata ukienda Jevic ukiangalia mileage, it's the exact mileage yenye imekuwa mentioned.
Na imenyongwa.
Ukiangalia, yes.
Japan.
Yes.
Hey.
Ukitaka kujua kama umenunua gari mpya, angalia sticker. Try to find a sticker ya service.
Aha.
Sticker ya service.
Or insist on it.
Next, mi hivyo ndo nilijua mi nadanganyangwa. Kuna sticker Japanese wanaekanga pale kwa mlango. Wanaandika mileage, service imefanywa at these kilometers. Next service supposed to be at. Yaani unaangalia service unaona hiyo mileage, hai, na yenye iko kwa gari they don't match.
Haziambatani.
Kwa hiyo
Hapo unajua ulichezwa. Sawa? They are so smart nowadays, wana collaborate tu na watu wa Jevic kwa inspection. So usianze kusema ati unaweka chassis number sijui wapi. Achana hiyo. Hiyo imepitwa na wakati. Kama gari unataka kujua kama imepigwa rangi, there are some people who usually omit spraying paint mahali mafuta inawekewa. Unaona that ka lid.
Hiyo mali mlango inafunguliwa.
Watapiga gari poa sana, rangi poa sana.
Lakini hapo ndani hawapigi.
Utaambiwa gari haijapigwa rangi na utaamini.
Eh.
Kupiga rangi si mbaya, but kuna watu hawataki kukuambia the reason as to why.
why? Why? Nataka original paint.
Sawa? Ni sawa, ni sawa, ni sawa. The reason as to why. One of those reasons yenye at least inafaa kupunguza bei ya gari.
Ya gari.
Mtu anakuambia gari 625. Hii haijaiguzwa rangi, original paint, sijui nini. At least that one can make you bargain for that car. Ni sawa? Care about hizo maera za diagnosis. Make sure as long as from 1999 hakuna gari haina OBD port. OBD wala wajui, on board diagnosis port. On board OBD port ni kale mahali unaekanga diagnosis machine. Hakuna gari past 1999 yenye haina hiyo port.
Yenye haina hiyo moto.
So as you go to buy, make sure somebody has a diagnosis machine with you.
Oh.
Kuna so many errors. Mimi nishaiona mtu ameuziwa Honda Civic nikamhurumia. Something else. Always check the engine oil and transmission oil levels and also the pigment ya color. Nishaiona jamaa anauziwa, though it was not a non-Honda, it was a Land Cruiser Prado. Gari inachanganya coolant na oil. Dipstick unatoa inakaa uji.
Kaka milkshake.
Wachani kamna yangu buda.
Inakanga milkshake.
Chocolate, chocolate.
But now it's a diesel car, inakuwa nyeusi, you cannot be able to tell unless you are keen.
Kaka chocolate.
Inakuwa imefanya nini, imechanganya. That is a sign of a blown head gasket. We have plugs for every vehicle. Honda CR-V, Honda Insight, Odyssey. Like this one is an example of a fake plug.
So how do you tell?
There are a couple of things. Hizo zote ziko kwa internet na nimeandikanga kwa group several times. Number one, these are ink. This is not laser inscripted.
Oh.
Hii ni ink imeandika. Actually ukichukua hii kitu ya mademu ya Cutex ukijaribu kurub itatoka.
Remover.
Remover. Number two, it's not a pointed tip. The tip is not pointed.
Okay.
Unaona?
Ungekuwa una compare original fake. Yes.
I don't have an original as of now. I don't have an original plug ya NGK. Sawa. Number three, washer haifai kutoka. This washer inatoka. In fact, if I struggle, hii washer naweza itoa. Na unscrew na inatoka. Number four, there is rusting. Ukiangalia huku kuna inatoka this coating inatoka. It's not an iridium coating. Ikiwekwa kwa combustion chamber itatoka na rust after maybe 2-3 days. Kwa sababu kuna kwa ile water vapor bado iko kwa mafuta. Sawa. Number 4, ukiangalia hizi these initials. Ukiangalia hapa
Can
No, nasema there are some initials. I don't know if the serial number, ukiangalia hizi serial number zinakuanga ni kama ni vitu zimewekwa, they are not genuine. The number itself, the serial number of the plug itself, ukiangalia ni kitu imeinscriptiwa. Actually ni kama wanaitanga aje ile mashine kujanga inagonga juu instead of a laser printer, laser printer inatumia laser to inscript some digits kwa nini, kwa hiyo plug. And then number 4, ukiangalia hapa juu, number 5 that is, eh? Ukiangalia hapa juu there is no dimple. There is usually a dimple natokeanga kwa genuine plug. And it's not an artificial. Actually machine wakati inakunja hii ndio inakuanga imeweka hiyo dimple. Lakini unapata wengine sasa wanaweka wanaiforce. Yaani inakaa tu ni kitu imechongwa hapa juu. Ukiangalia any of those utaweza tu kujua kama a plug is genuine or fake. Hizi ni zenye unawekanga after one month inaweza kuchoma ignition coils. The ignition coils za gari. Parts zingine kuna bushes. There are so many fake bushes in the market right now. Sijui kama mnajua. Mtu anaenda kununua bush, una bargain, una bargain, muhindi anakupatia. Anakwambia, "Oh, unataka bush ya 1200, sawa, chukua." Bush unaenda nayo maybe 4 months inakatika. Unarudi, nani ataumia? We deal with Febest parts, RBI. These are Febest. Febest is a UK company. Ina deal na bushes and suspension parts. We deal with Febest, we have RBI Japan, we have there is another company yenye ilikuja juzi inatuletea hizo bushes. And they are also fake Febest parts in the market. Sijui kama mnajua mingi sana. Kwanza zimejaa bainda. Fake Febest. Angalianga hii kitu. And then all Febest parts have a quality mark. Kuna mahali unaona kakitu kama ka felt pen kame mark as a quality control mark. Kama iko nayo. See this dot? Naona hii dot. This ka dot. Hii hata ukijaribu kutoa sijui wanaekanga na nini, ukijaribu kutoa itoki. I don't know wanaekanga na nini. Sawa. Fake CVT also. There is fake CVT. CVT fluid. There is a fake one in the market na inauzwa na si moja ama mbili, ziko kwanza mingi sana, na mtu atakwambia as less as 1600 for a 1 liter. Musyoka, hebu niletee ile fake uko. These are fake CVT fluid.
Kama sasa unafanya hivi. Hii basi kutoka.
You can tell the difference.
Order.
Can you tell the difference?
Kwa I guess hii nini kwanza.
Hmm?
Pia the way pointing yake iko.
Can you tell the difference? Nani anaweza ona difference akiwa hapo? Oya, one meeting. Nani anaweza ona difference akiwa hapo? Nani anaweza ona difference? Sema.
Hiyo line.
Eh?
Hii line hapa.
The orange line.
Hii.
Eh? Also the top. Moja imeandikwa Honda, ingine imeandikwa H.
Na hapo hii line ya kuangalia mafuta.
Exactly.
Eh.
Naona.
Haipaswi kuwa na hiyo ya kuona mafuta pale.
Hebu geuza hii.
Kala pia, kala ya mafuta.
Color is the same. It's almost the same. Almost. Ni ngumu sana kujua. Eh? I feel. Oh, yeah. So one is a sticker. Sawa? One is a sticker.
Haikosi kutoka, hii haikosi kutoka.
Sawa? This is a sticker. But this one is printed. Unaona tofauti?
Oh, the yellow one is printed. Mbele.
Eh?
Kuna mtu amemention rangi.
Eh, rangi pia. So hii utaona aje?
Hii utaona aje na ina ile
Hii mkebe ni ya ATF.
Should be ATF.
So hii ndio original.
Naona?
Eh, buda, sa original ni gani?
Hiyo umeshika ni fake.
Hii ndio mkebe ya ATF.
Hiyo ni fake umeshika.
ATF, mkebe ni ya ATF.
Sticker ni fake.
Hiyo mkebe ni ya ATF.
Mkebe ya ATF ikawekwa sticker ya CVTF.
Alafu unaona rangi ni pinkish.
Moja ni printed, ingine ni sticker.
ATF
It's not a sticker.
Hii ni printed.
Yes.
So this is the original.
Sasa hii ni genuine ATF.
Yes.
Sawa. Hii iko na sticker, hii mkebe
Ikilalia the brake pad, iweze kudissipate heat away from the brake pad itself. Sijui kama ushaiteremka mlima iko steep kidogo and then your foot is always on the brake. Inafikanga mahali unasikia hiyo gari haishiki tena.
ina lose
Inakuwa ni kama imepakwa grease.
moto.
Unasikia you are using more effort kusimamisha hiyo gari. It's because of heat. Brake pad ikipata joto ni kama imepakwa maji. Haiwezi shika. And that's when now the advantage of metallic brake pads inaingililia. You see, tunasemanga metallic brake pads ni mbaya. Yes, they are bad. But kwa performance, they are the best. Actually, race cars wanatumianga metallic brake pads.
Exactly. Hizo tunaita simple.
Metallic, kina Simco, all parts, all those are metallic brake pads. They perform better, but hazikai, as in they are not, explain, they are not good for your rotors, brake rotors. Zinakula, haziishangi. But gari yoyote ambayo iko na metallic brake pads kwa mteremko inapata joto. Actually inafika mahali inakuwa red hot na bado inashika. Unaelewa? Ceramic brake pads on the other hand hazishikangi. Actually haziwezi shika, zikipata joto kidogo ni hivyo. Hata unaweza gonga, unasikia ni kaa iko sponge. So what manufacturers do, if you check on the genuine brake pad, wanaekanga metallic copper. Hebu angalia, unaona copper? It's being mixed with the ceramic material ndio iweze kuenhance nini performance. Hata hii iko na particles za nini, za chuma ndani. Ndio at least ikipata pia joto bado ina perform almost kama ile metallic. For your four drive vehicles, differential ya nyuma.
Oh, yes.
Unaiona?
Yes, you.
Inakaa kwa diff. Honda wanatumianga system called a real time four wheel drive system.
Na ina last for how long?
Nini hiyo?
Mileage ya hii?
You're supposed to change what? I think 60 70,000 kilometers. Ni kitu inakaa, si kama ya transmission fluid.
Si ni Engine oil.
Kitu inakaa
Ah, hiyo ni how much?
2500 a liter.
Na inajazwa na niko na airwave, eh?
One and a half four wheel drive.
Ah.
One and a half inafaa kujaa.
Haijaifanyiwa hiyo kitu service.
Ona, kuna zenye zinakunywa 1 liter, one and a half.
Aha.
CRV ndio I think inakunywa one and a half. Wiper mini, yes, exactly. Wipers. Kuna wengine wanajuanga wipers ikiisha kukiwa na mvua. Hata ile kupiga asubuhi maji kwa kioo hawapigangi. Hizo waone venye ina perform. But make it a routine, eh? Everyone, make it a routine. In the morning wakati una brush meno ama wakati unaangalia maybe oils nini, inua wiper. Chukua kitambaa. You see, ile kitu inamalizanga wipers ni uchafu. Uchafu ina stick hapa. In fact, I think I have a gadget for that. Kuna this part of the wiper. Unaona ile takataka yote ya barabara, carbon nini, uchafu yote ya barabara inakujanga ina stick wapi?
Hadi mimi nimeshangaa nani amenini.
Ina stick wapi? Ukiwipe kioo irudi, uchafu sasa inakuwa katikati ya wiper na kioo. So inaanzanga inachanga. Sometimes you even change wipers wakati uhitaji kuchange. Njuangi hivyo.
Inapiga kelele.
Because inapiga kelele ama inaacha gaps. Chukua sanitizer ama alcohol ama spirit, chukua kakitambaa. Una wipe hapa. Na unarudisha kwa kioo.
Sisi tunakuja side ya lubricants. First of all, tuko na Jackson na colleague.
Wetu anaitwa Faiza. I think Faiza, you can say hi. So basically, because magari zetu ni za Japan, we have partnered because Honda watatengeneza gari, Subaru, Isuzu, Toyota, they'll do the vehicles, yeah. But there are different components of the car. There are the tires, there are the lights, and there are the lubricants. So in terms of the lubricants, kwanza the biggest company in Japan, manufacturing lubricants for about 130 years now. So you can imagine tukitoa ma models mpya, Honda wakitoa models mpya, Toyota wakitoa models mpya, we'll definitely also produce oils that are necessary for the new cars. Zinaendanga pia na miaka. So that is now the brand Eneos. So for us, what we are telling Kenyans is that the manufacturer of genuine oils amefika Kenya. Ukiangalia hiyo oil imemanufacturiwa na
Eneos Corporation.
Ineos. This is Eneos. Ukiangalia this, even the mold, eh? This is a 5 liter, yeah? But if you are to have a 4 liter, like this one of mine, you'll find that almost the molds and everything are the same. Not only for Honda, we'll do for Toyota Kenya, we'll do for Lexus, we'll do for Isuzu Genuine. So those are our partners in Kenya. So right now, tunajua bei za Honda Genuine ziko juu. It's not like the engine oil. You can buy any engine oil. You cannot just buy any transmission oil. And it's because of the reason, because of the technology that has been put in manufacturing this oil. The research that has been put. So Honda have come to Eneos. They have said, "Please tutengeneze CVT yetu ya maybe this vehicle." So the same as Toyota, the same as all those other guys. So for us, we are giving you guys the technology that has been approved by the OEM, the original equipment manufacturer. Yeah. So for us, we have partnered with those guys. So in terms of the lubricants, the engine oil, we have the engine oils, and we also have our own transmission oils, which is the ATF and the CVT. Na zile magari za kitambo tuko na CC. So basically, Eneos is a genuine product at a cheaper price. So when you're servicing your engine, you can be using other brands. Most of the time you'll not be really sensitive because we are global around the world. Our prices are very fair, they're very competitive, and at least you are now guaranteed that you're using number one product in your car. The way you insist on using, ukienda kwa spare shop unataka number one spark plug, you want vitu za Japan. Now you can insist on oil from Japan. We have coolants, we have greases, we have diesel oils for the diesel cars, and of course, because we are using cars, I'm thinking 2010 models, 2011, 2012. Right now, the world is using 5W30 fully synthetic engine oils. Our transmissions, the CVT, the ATF, we are gradually coming, we are gradually shifting to CVT, which is synthetic. Your gears zinaenda mbio sana. The technology of the belts and the pulleys and the sensors. So our engines are becoming more and more sensitive, and they need synthetic oils. You'll find that you're using a synthetic oil in your transmission, but you're using a mineral in your engine. The speed hazitaambatana. Hiyo oil ni mzito sana, 20W50. Itachoma, yeah. Oil mzito kwa chuma moto itachomeka. Utaanza kupata soot, utaanza kupata makaa when you're draining your oil kwa sump ni nyeusi. Carbon inajaa pale.
Yes, exactly.
So if you're using a CVT for your transmission, kindly use 5W30 synthetic for your engine. Zinaendanisha pamoja.
You can get a 5W30 group 3. Sawa? There are groups of oils. What I mean is specifications. Specifications zimefika wapi? And the technology imefika wapi? Unaweza pata 5W30 is a group. Kama kuna watu ukimuuzia hii oil anasema anapata ingine at a cheaper price. Yes, utapata.
Utapata at a cheaper price, but the specification haitakuwa the same. The group of that oil won't be the same. The specification, kuna zile standards zimewekwa na manufacturers, sawa? There are standards to be met. Sijui kama
And then, okay, the standards are usually brought by the base oil, yeah?
The base, exactly.
The type of oil that you're using to manufacture the oil, because the oil is almost 80% base oil, yeah?
The type of oil being used at first.